Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife, iliyoandikwa na mtunzi Bwana Heri Mpiri. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuze tu kwamba hapa tupo katika episode ya 4 katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMix App simulizi hii imefika mbali sana katika episode za mbele, na nikukumbushe kwamba huu ni msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri inaitwa Bora Nife. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Ramsey amejipinda na kumwambia ukweli kabisa Paula kwamba alikuwa anampenda. Je, na kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Unavyoona wewe Ramsey ni kwamba uko sahihi kabisa kunitamkia mimi maneno kama hayo. Of course mimi naona niko timamu kabisa kwa hilo ambalo nimezungumza, na pia nafikiri kwamba wewe ndio mtu ambaye unastahili kuambiwa maneno kama hayo. Una uhakika kwamba unanipenda mimi? Yaani nina uhakika kwa 100% kwamba nakupenda sana wewe, na moyo wangu haujawahi kabisa kunidanganya, kuniambia uongo kwa kila kitu ambacho natamani. Msikilize Ramsey, wewe nakuona ni kama mdogo wangu tu, unajua hilo. Naomba usahau kabisa kuhusiana na masuala ya mapenzi na uwaze kuhusiana na elimu. Kama utaendekeza mapenzi huko chuo, basi utapoteza ndoto zako zote. Huko chuo kuna wadada wengi na wazuri wanaopendeza kupitia pesa za wanaume. Mdogo wangu, kuwa makini sana, utapukutishwa bomu lako lote na kubaki ukiwa unashangaa tu. Najua kwamba nitapotea ndio, lakini kupotea kwangu kutatokana na chaguo la mwanamke ambaye sio sahihi kwangu. Sahau kabisa kuhusu kupukutishwa pesa, lakini pia ndoa bora inatokana na uchumba imara, na ndio maana nahitaji wa mchumba wangu ili tuweze kujenga familia hapo baadaye. Kwa hivyo una uhakika gani kama mimi naweza kuwa sahihi kwako? Kwa muda mfupi ambao nimekujua, nimeshaweza kujua usahihi wako kwangu. Ramsey, najua ni kweli kabisa kwamba kupenda ni haki yako, lakini ulipoanzia kupenda sio kwenye level yako wewe. Vuta subira dogo, ukifika chuo utampata unaendana naye. Kuendana naye kivipi? Yani Paula, sijakuelewa. Unatakiwa ukaanzisha mahusiano na wanadada wa mwaka wa kwanza wenzako na sio kuvamia wanadada wa mwaka wa pili. Utaumbuka mdogo wangu. Lakini mapenzi hayaangalii kiwango cha level ya elimu ya mtu. Basi ufanye hivyo Ramsey. Mimi nipo kwenye mahusiano tayari kwa sasa. Ghafla kimya kilitawala. Halo? Halo Ramsey, vipi, mbona uongei? Ramsey alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza mara baada ya kuambiwa na Paula kwamba kwa sasa alikuwa kwenye mahusiano. Paula akaamua kukata simu ile kisha alilala tu. Kwa hakika usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa kijana Ramsey. Kile ambacho alikuwa amekiota juu ya mrembo Paula kilienda kwa kinyume kabisa na matarajio yake. Mtaalamu aliteseka kuliko kawaida siku ile. Baada ya maumivu ya muda mrefu ule usiku, hatimaye Ramsey aliamua kuvuta shuka na kisha kulala usingizi kabisa. Siku iliyofuata Ramsey akaamua kukubaliana tu na matokeo ya kushindwa kupata nafasi kwenye moyo wa mrembo Paula, kwa sababu Paula mwenyewe alikuwa ameshasema kwamba yupo kwenye mahusiano. Kwa hivyo Ramsey hakuwa na sababu ya kuyaingilia mapenzi ya watu, na pia hakuwa anapenda kabisa kuwa spare tire kwenye mapenzi. Ramsey hakuacha kabisa kupiga story na Paula kwa sababu alikuwa anasaidiwa kujua baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na chuo. Tangu siku ile waliendelea kupiga story tu kawaida wakiwa kama marafiki, japo Ramsey alikuwa anampenda sana Paula, lakini akaamua kutumia busara, kwa hivyo akawa mpole tu. Yalikuwa ni majira ya saa 10 za jioni ambapo Jimmy alipanga kukutana na bebe mama wake Evadia kwa ajili ya mazungumzo. Mambo yalienda kama walivyokuwa wamepanga, kwa sababu waliweza kukutana maeneo ya fukwe za beach za Kunduchi kule. Kwa hakika Jimmy pamoja na Evadia walikuwa wanapendana sana, japo ugomvi wa uzazi wao ndio ulikuwa unadhoofisha penzi lao. Siku ile walitumia kuzungumza mengi sana kuhusiana na hatima ya penzi lao, lakini yote kwa yote kulikuwa na tatizo kubwa sana ambalo hili lilikuwa linamkabili sana Evadia, licha ya kupata nafasi ya kwenda kusomea shahada ya uuguzi yani nursing katika chuo kikuu cha Muhimbili, lakini alikuwa anapata changamoto kwenye swala la mkopo. Udhamini ambao Evadia alikuwa ameupata kutoka bodi ya mikopo ilikuwa na kupewa pesa ya kujikimu kwa chakula pamoja na malazi tu. Ada ya chuo ilikuwa ni juu yake. Hapo Evadia alipata nafasi ya kusoma chuo kimoja na Japo Evadia alikuwa amepata nafasi ya kusoma chuo kimoja pamoja na mpenzi wake Jimmy na pia kupata udhamini wa pesa ya chakula na malazi kutoka serikalini, lakini swala la kujilipia ada likamuumiza sana kichwa kwa sababu hali ya maisha nyumbani kwao haikuwa nzuri kabisa. Lakini pia hata baba yake Evadia pia hakuwa ni mtu ambaye alikuwa anajali maendeleo ya mwanae shuleni. Swala hilo likamfanya aamini kwamba yawezekana kusitisha mwaka wa masomo ili ajaribu kuomba mkopo mpya kwa mwaka unaofuata. Jimmy na Evadia wakiwa kule ufukweni Kunduchi waliendelea tu kujadili swala hilo ambalo lilikuwa linamtesa sana Evadia. Bibi, mimi nafikiria kuahirisha tu huu mwaka. Hebu achana nayo mawazo bwana. Nimeshakwambia kwamba nitakusaidia kwenye swala la ada, ama hujanielewa? Jimmy baba, unajua kabisa kwamba hiyo pesa ni nyingi sana. Hata kama kwenu zipo, lakini sio zako, ni za wazazi wako wewe. Sasa utazipataje? Hilo swala niachie mimi. Nitalimaliza vizuri tu. Wewe shida yako sio kulipiwa ada ya chuo? Ndio. Ni kulipiwa ada pamoja na wewe mpenzi wangu. Basi tulia, vyote utavipata na chuo utasoma bila shaka moto yoyote ile. Labda mimi nitoweke duniani. Jimmy baba, niambie Evadia mama. Nakupenda sana mume wangu. Nashukuru sana kwa kunipenda na kunijali. Licha wazazi wako kukukataza kuwa na mimi, lakini bado wewe unaendelea kunipenda tu. Evadia, nakusikiliza baba. Muda sio rafiki tena, turudi nyumbani sasa hivi, lakini naomba usisahau tu. Nisisahau kitu gani tena mume wangu? Usisahau kwamba nakupenda sana na wewe ndio mama wa... Kabla Jimmy hajamaliza kuzungumza, lips za Evadia zilikuwa zimeshatua kwenye mdomo wa Jimmy. Lilipigwa bonge moja la romance kama lile ambalo alipigwa Rose kutoka kwa mtaalamu Jackie kwenye filamu ya Titanic. Zoezi la kubadilishana mate kati ya Jimmy na Evadia likaendelea. Jamaa walisahau kabisa kwamba walikuwa bichi ambako watu hawakaukagi muda wote. Lakini sasa wakati zoezi lilikuwa linaendelea, ghafla wakashtuliwa na mlinzi ambaye huyu alikuwa analinda katika bichi hiyo. Oya, mjasikia tu filimbi ya madharau. Muda wa kuondoka hapa bichi umeshafika, kwa hivyo hutakiwi kabisa kubaki mtu hapa kuanzia sasa hivi. Da. Samahani sana kaka, tukusikia sauti ya filimbi. Pengine labda akili zetu zilikuwa mbali sana. Basi poa, ondokeni basi chap chap, si unaona watu wote wameshaondoka, mmebaki nyie tu. Sawa kaka, tumekuelewa. Yalikuwa ni majira saa 12 za jioni ambapo Jimmy pamoja na Evadia walitoka katika ufukwe ya bahari ya Kunduchi iliyopo maeneo ya Mbezi Bunju, na safari yao ilikuwa ni kurudi Masaki ambako walikuwa naishi. Uzuri ni kwamba walikuwa naishi kwenye nyumba za jirani. Kwa kuwa Jimmy alikuwa na pesa, kwa hivyo alipanda bajaji ambayo ingewafikisha mpaka nyumbani. Ukweli ni kwamba Jimmy alikuwa ni mtoto wa kishua ambaye alikuwa anapenda sana kuishi maisha ya kawaida. Hakutaka kabisa kujionyesha kwa wengine kwamba kwao kulikuwa na pesa, na ndio maana hakutaka kabisa kutumia magari yao kwenye matembezi yake. Lakini Jimmy pia alikuwa ni kijana mstaarabu sana na ambaye alikuwa anajali wengine. Tabia zake na tabia za Ramsey zilikuwa hazina tofauti kabisa, isipokuwa Jimmy alikuwa wakishua, lakini Ramsey hakuwa wakishua kabisa na wala hakuwa maskini. Maisha yao yalikuwa ni ya kawaida tu. Hatimaye safari ya kurudi nyumbani ya Jimmy pamoja na mpenzi wake Evadia ilifika tamati. Sasa Evadia, wewe tangulia kusudi wahi kufika nyumbani, maana tukiongozana pamoja tutasababisha matatizo endapo tutaonwa. Sawa mpenzi, nimekuelewa. Kuja mimi niende sasa hivi, maana muda nao sio rafiki. Okay basi shika hii pesa, panda bodaboda hapo, halafu hiyo nyingine utaitumia kwenye mahitaji yako mengine. Nashukuru sana baba. Nakupenda sana Jimmy. Nakupenda pia mama. Baadaye kuanzia saa 4 usiku unatakiwa kuwa online kusudi tupange ramani zote za ada yako ya chuo, maana wiki ijayo ndio vyuo vinafunguliwa, si unajua? Sawa baba, nitafanya kama ulivyoniambia. Dakika zile zile ilikuja bodaboda, kisha Evadia alipanda. Okay bye baby. Okay bye. Evadia aliondoka na huku alikuwa anamwacha Jimmy akiwa anaendelea kukodolea macho tu ile bodaboda. Hivyo mtoto, ni mara ngapi mimi nimekuonya juu ya yule binti yule? Ilikuwa ni sauti ambayo ilitoka nyuma ya Jimmy na kufanya imshtue vilivyo. Ah, baba, umekuja saa ngapi hapa? Nakuuliza kwa nini unaendeleza mahusiano na yule binti? Ah, hapana baba. Mimi nimekutana naye tu hapo stendi sasa hivi tu. Siku hizo umeanza kunidanganya Jimmy. Unadhani sijawaona tangu mnashuka kwenye bajaji pale? Sasa nakupatia onyo la mwisho, vinginevyo utaenda kuishi mbali na yule binti. Ni marufuku kuwa karibu na yule binti, nimesema. Lakini baba, yule ni rafiki yangu tu, mbona hana shida na mimi? Sitaki tubishane, sawa? Panda kwenye gari tuondoke. Jimmy alitii amri ya mzee wake Mr. Charles kwa kuingia kwenye gari na kisha waliondoka.
Naona we mtoto sasa umeamua kuwa malaya mazima, si ndio? Haya, niambie unatoka wapi sasa hivi? Ilikuwa ni sauti ya Mr. Emmanuel ambaye ni baba mzazi wa Evadia. Samahani sana baba, nilikuwa na rafiki yangu Lista. Tangu lini ukaenda kwa Lista na ukarudi muda kama huu? Yaani kwa hiyo mienendo yako siwezi kabisa kujisumbua kukutafutia ada ya chuo mimi. Siwezi kumsomesha mtoto asiyejitambua. Kila siku nakwambia acha ukaribu na yule kijana, lakini wewe husikii la kuambiwa. Yule mzee unayemtaka awe baba mkwe wako hana roho ya kibinadamu kabisa yule. Kaa mbali na ile familia. Kila siku nakwambia huelewi kabisa, nyang'au mkubwa wewe. Jamani baba Evadia, mbona unamuonea sana huyu mtoto? Ameshakwambia kwamba alikuwa kwa rafiki yake Rista na bado unaendelea kumshambulia tu. Ni kwa nini lakini unafanya hivyo mume wangu? Naona sasa unamtetea mtoto wako. Kumbe hata wewe ndio unamtuma mwanao awe na yule kijana, alafu nasingizia kwamba alikuwa kwa rafiki yake Rista, sijui Yasinta, sijui mara Debora, si ndio? Sasa nisikilizeni kwa makini. Kuanzia leo sihitaji kusikia jina la yule kijana hapa ndani, na pia kuanzia leo najivua kwenye masuala yenu yote ya vyuo. Msinishirikishe kabisa. Jamani, mume wangu amekuwa hayo tena. Baba, naomba unisamehe, sitaki kusikia lolote kile. Nyinyi si wanakulitafuta, ngojeni mtalipata sasa. Bwana Emmanuel akaamua kwenda zake chumbani. Mama yake na Evadia alimfuata mume wake kule kule chumbani. Evadia naye akazama jikoni kwenda kuangalia utaratibu wa diko la usiku siku ile. Hayawi hayawi, lakini sasa yamekuwa. Wale waliodhani kwamba Ramsey, Evadia, Jimmy, Kanyinza, Abdi, Lamek pamoja na Diki hawatafika chuo kikuu wamejificha wapi sasa hivi? Hatimaye mambo yalikuwa makubwa. Bango lililokuwa linataka kuzima kwa Evadia hatimaye likawaka kwa hisani ya Jimmy. Jimmy alitumia udhaifu wa wazazi wake na akajipatia pesa ya ziada kwa ajili ya kumlipia ada muhula wa kwanza semesta ya kwanza Evadia wake. Lakini pia Evadia aliamua kudanganya kwao kwamba alikuwa amepata udhamini wa ada kutoka serikalini mara baada ya kukata rufaa ya mkopo. Wazazi wake Evadia hawakuuliza sana, badala yake walimpatia baraka mtoto wao na pia walimsihi sana kuwa mbali na Jimmy. Na sio Evadia tu, yani hata Jimmy mwenyewe pia alipewa onyo na wazazi wake kwamba awe mbali kabisa na Evadia, vinginevyo hatuamini kabisa kile ambacho kitatokea. Uzuri ni kwamba Evadia alidanganya kwamba yeye pamoja na Jimmy walikuwa wamepangwa vyuo tofauti, lakini pia hata Jimmy alidanganya kwamba yeye pamoja na Evadia walikuwa wamepangwa kwenye vyuo tofauti vile vile. Evadia pamoja na Jimmy walienda kuishi hosteli pamoja na wanachuo wenzao wa Muhimbili. Hosteli zao zilikuwa jirani kabisa. Jimmy alihakikisha michango yote kati yake na Evadia inalipwa kwa wakati ambao ulikuwa umepangwa. Katika upande wa pili alikuwepo mtaalamu Ramsey ambaye huyu alikalishwa chini na mama yake kwa ajili ya kupewa baraka. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na uchache wa hosteli kwa wanachuo wa UDSM. Ramsey alikosa nafasi ya kuishi hosteli, kwa hivyo akalazimika kupanga chumba katika maeneo ya Ubungo, kwa kuwa alikuwa anatakiwa kuishi maisha ya ghetto. Kwa hivyo Rosemary ambaye ni mama yake mzazi na Ramsey aliamua kumweka kitako mwanae kabla hajaondoka katika himaya yake. Ramsey mwanangu, nimezungumza mengi sana juu yako, lakini yote kwa yote na kusisitiza tu juu ya wanawake, maana huo ndio udhaifu wako mkubwa sana mwanangu. Najua kuna baadhi ya watu huwa wanaanza mahusiano wakiwa chuo mpaka wanafika hatua ya kuoana, na miongoni mwa hao watu ungekuwepo wewe ningefurahia sana mwanangu, lakini kwa bahati mbaya wewe huwezi kuwa miongoni mwa hao watu, kwa sababu mapenzi yamekuharibia sana ndoto zako, hasa ile ya udaktari. Nakusihi sana mwanangu, achana na wanawake na ushike kitabu kweli kweli, na kuanzia leo nitafunga kwa ajili ya kukuombea kwa Mungu ili siku moja uje kumpata mwanamke bora na atakaye kuheshimu na kujali moyo wako hapo baadaye. Na kutakia kila laheri mwanangu. Nashukuru sana mama kwa maneno yako mazuri, na nitayakumbuka maneno hayo siku zote, na kuahidi kwamba nitayafanyia kazi, na nakuomba mamangu uzidi kuniombea mwanao. Ramsey alizungumza vile mengi sana na mama yake kuelekea safari yake ya chuo kikuu na maisha mapya ya ghetto ambayo haya alikuwa anakwenda kuyaanza. Mambo yalishakuwa makubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa Ramsey, Diki, Kanyinza pamoja na Abdi wakaripoti katika ardhi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Jimmy pamoja na Evadia pia wakaripoti katika chuo kikuu cha afya cha Muhimbili. Vile vile baadhi ya marafiki wengine wa Ramsey kama vile Edi, Lameki pamoja na wengine pia walipangwa kwenye vyuo vingine kama vile UDOM, SUA, Mzumbe na IFM. Ni Ramsey peke yake ndiye hakubahatika kupata nafasi ya kuishi kwenye hosteli za wanachuo, lakini Kanyinza, Abdi pamoja na Diki Walipata nafasi katika hosteli ambazo zilikuwepo katika maeneo ya Mabibo. Ramsey alipanga chumba katika maeneo ya Ubungo ambapo alikuwa anaishi peke yake. Kwa hakika nyakati zile zilikuwa ni za furaha sana kwa wanachuo wote wa mwaka wa kwanza katika vyuo vyote Tanzania. Watoto wa kiume waliweweseka sana mara baada ya kukutana na warembo wazuri sana wenye kuvutia, lakini pia wadada walipata wenge za kutosha sana mara baada ya kukutana na vijana wa kiume wenye sura nzuri na ambao walikuwa ni watanashati kweli kweli. Kulikuwa na wadada warefu kwa wafupi, weusi kwa weupe, vipotabo na matungo nyema pia, wenye vyura na wenye kupigwa pasi flat screen kwa choko pia, yani ni wewe tu na moyo na soga zako. Lakini pia kulikuwa na wanaume wa kila aina, wenye six pack, wenye vitambi, mahandsome, watanashati, wavaji wa suruali za kubana, wavaji wa nguo za kibaba baba, nguo za jeje, bila kuwasahau wale wenye sura za kazi kama msaga sumu pia walikuwepo. Yani ilikuwa ni kujichagulia tu ambaye unamuona wewe na kufaa na kisha unamvutia waya tu. Wengi walikuwa naamini kwamba chuo ndio mahala pa kujichagulia mke na mume bora wa baadaye. Vijana walikuwa na shauku kubwa sana ya kula wale bata ambao walikuwa wanasimuliwa na watu wakiwa mtaani kwamba chuo kulikuwa na bata wa kutosha. Lakini pia wengi walikuwa wamepata marafiki wapya na wachumba wapya kabla hata hawajaripoti vyuo. Basi ilikuwa ni fursa adimu sana kwao kwa ajili ya kuonana. Takriban wiki moja ile katika pale chuo, lakini Ramsey hakuweza kabisa kuonana na Paula. Mpaka kufika kipindi hicho Paula alikuwa hajaripoti kabisa pale chuo. Japo Ramsey alimtoa akilini Paula na alikuwa ameapa kwamba hatojiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini alikuwa na shauku kubwa sana ya kuonana na Paula, maana walishakuwa marafiki tayari na mara kwa mara alikuwa anawasiliana naye na alikuwa anamtaka ripoti chuo. Paula, hebu jitahidi basi uje chuo wiki ijayo, sawa? Atulia dogo, sisi wakubwa hatufikagi chuo wiki za kwanza kwanza hizi. Acha nivute kidogo mpaka wiki tatu hivi zitanitosha. Da. Na mbona wiki tatu nyingi hivyo? Kwako ni nyingi, lakini sisi tuliozoea mazingira hizo ni siku chache mno hizo. Halafu isitoshe kwamba sisi wengine tunajidhamini kwa ada wenyewe na chakula. Kwa hivyo tunajipanga kwanza kabla hatujaripoti chuo. Da. Basi fresh, endelea tu kuvuta, mimi naendelea kuzoea mazingira ya chuo. Usijali dogo, si umeona warembo hawa hapo chuo? Hapo sasa unaweza kujichagulia mtoto mzuri ambao wewe unamtaka, lakini hakikisha anakuwa saizi yako, usije kuumia baadaye. Mimi sina muda wa kujiingiza kwenye mapenzi kwa sasa. Nimeamua kutulia tu na kitabu basi. Kwa hivyo bomu nakula na nani sasa? Kwani lazima kula na mtu? Sio lazima. Basi nitakula peke yangu tu. Wacha we. Umeanza mambo yako Paula. Jamani, sina kupongeza kwa msimamo wako ama? Sawa tu, naendelea kunipongeza. Kama hivyo yani. Sasa Ramsey, mimi niko busy kidogo muda huu, tutapiga story baadaye kidogo. Lakini wiki ijayo nitaripoti chuo, siwezi kuvuta wiki tatu. Wow. Hayo ndio maneno sasa. Mimi nakusubiri kwa hamu ni kuwa na Mrs. Superstar. Haya sawa. Okay, bye. Hayo yalikuwa na mazungumzo ya simu kati ya Paula pamoja na Ramsey mnamo majira ya saa 10 za jioni, ambapo Ramsey alikuwa getoni kwake tu amepumzika mara baada ya kutoka kwenye kipindi. Siku zilizidi kusonga mbele, ambapo Ramsey aliendelea tu kusoma bila kuyumbishwa na wadada wazuri ambao hawa walikuwa wanajipitisha kila mara karibu yake. Mara nyingi Ramsey alikuwa anayakumbuka sana maneno ya mama yake mzazi. Hakutaka tena kuteseka kwa ajili ya mapenzi, japo alikuwa na shauku ya kuonana na Paula, lakini alikuwa ameshamtoa kabisa katika fikra za kujenga mahusiano pamoja naye. Na kuhusu kuripoti chuo, Paula alipanga kumfanyia surprise Ramsey. Hakutaka kabisa kumwambia siku maalum ambayo angeonana kule chuoni. Siku moja majira saa 8 mchana, mara baada ya kipindi cha mchana, Ramsey alielekea katika kafeteria ya chuo kwa ajili ya kununua chakula. Alifika na kisha alipiga hatua kuelekea kule ambapo alikuwa analipia pesa na kuchukua chakula. Wakati Ramsey akipiga hatua kuelekea kuchukua chakula, ghafla aligongana na mtu ambaye alikuwa na chakula mkononi mwake akiwa anaelekea kukaa kwenye kiti. Kile chakula kilidondoka chini pale pale, lakini pia kilimwagikia kwenye nguo na kumchafulia nguo yake yule mtu ambaye alikuwa ni wa kike. Oh, samahani sana dadangu, nimekosa kwa makini na uelekeo wangu, naomba nisamehe. Usijali kaka, sio kosa lako peke yako, maana hata mimi nilishindwa kabisa kuwa makini na upande ambao nilikuwa naelekea. Kwa kuwa yule msichana alikuwa amechafuliwa na michuzi ya kile chakula, Ramsey aliamua kutoa leso yake mfukoni mwake na kisha alianza kumsafisha yule msichana kwa ile mauchafu ambayo alikuwa nayo. Kwa hakika yule msichana alimwona Ramsey alikuwa na kijana mkarimu na mwenye busara mno. Msichana yule alitumia nafasi ile kumkagua vizuri kijana Ramsey Lakini pia Ramsey alikuwa anamsafisha mauchafu yule mdada na huku alikuwa anamtazama kwa makini sana sura yake yule msichana. Kwa hakika yule msichana alikuwa ni mrembo kweli kweli. Hata akili ya Ramsey haikupinga kabisa jambo hilo. Naomba nisikilize sasa dada. Chukua hii leso na kisha endelea kujifuta, alafu mimi nikakuchukulia chakula kingine. Hapa na kaka nitanunua kingine tu mwenyewe, wala usijali. Wewe usijali kabisa, mimi ndio nimekimwaga chakula chako, kwa hivyo nitakununulia kingine ili kusudi usivuruge bajeti zako za siku ya leo. Chakula kiweze kuvuruga bajeti zangu. Wewe ondoa shaka tu. Agiza chakula chako mwenyewe. Na kumbe wakati hilo tukio likiwa linaendelea, rafiki zake yule msichana walikuwa wamekaa kwenye viti na walikuwa wanatazama ule mchezo tangu mwanzo. Walipoona rafiki yao walikuwa wanachelewa, wakahisi labda Ramsey alikuwa anamsema vibaya mwenzao, ikabidi wasogee katika eneo la tukio kwa ajili ya kumtetea mwenzao. Sasa ile tu anafika ndo akakuta ile mada ya kununuliana chakula. Kwa kuwa hawakuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekwamisha zoezi hilo, kwa hivyo wakaropoka tu, unajuaga pigo za masista dua vioni bwana. Sikiliza we mkaka, umemwaga chakula cha mwenzetu na ambaye zaidi umemchafua. Sasa na kwa nini unagoma kumnunulia chakula kingine? Ama unategemea atakula kitu gani? Jamani mashosti zangu, sio hivyo ambavyo nyie mnadhania. Mbona huyo mkaka anakosa kabisa? He, sasa anakosa kivipi? Utakuwa umechanganyikiwa Lydia, eh? Kwa mara ya kwanza kabisa Ramsey aliweza kulifahamu jina la yule dada kwamba alikuwa anaitwa Lydia. Ndio lilikuwa ni jina la msichana huyo ambaye alikuwa ni mrembo kweli kweli, na pia alikuwa amebarikiwa busara na hekima kwa watu ambao walikuwa wanamzunguka. Wakiwa wanaendelea tu na ile vuta na kuvute, ghafla bin vu walipigwa na butwaa mara baada ya kumuona mwanadada mrembo ambaye huyu alikuwa anafuata pale waliposimama, na huku alikuwa anatabasamu na kuzungumza. Lydia, surprise. He, jamani Paula. Wow, shosti yake sasa mbona umekuja chuo bila hata taarifa jamani? Ramsey hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kumwona Paula kwa mara yake ya kwanza kabisa. Ghafla macho ya Paula na Ramsey yaligongana kwa kutazamana. Kila mtu akawa hana uhakika na kile ambacho alikuwa amekiona. Takriban dakika moja ilitumika kwa ajili ya kushangana tu kati ya Ramsey pamoja na Paula, na huko mwanadada Lydia pamoja na marafiki zake wengine walikuwa wameganda tu kushangaa jinsi Paula pamoja na Ramsey walivyokuwa wanatazamana. Kwa upande wa Ramsey, alikuwa anamfahamu yule ambaye alikuwa mbele yake kwamba ndio mwanadada Paula mwenyewe, kwa sababu wenzake walikuwa walitaja jina hilo, na pia alivuta kumbukumbu ya zile picha ambazo alikuwa anatumia na kwenye mtandao wa WhatsApp, na akamtambua mwanadada huyo kwamba ndiye Paula mwenyewe. Lakini hali ilikuwa tofauti kabisa kwa Paula ambaye huyu hakuwa na uhakika kama yule ambaye alikuwa amesimama mbele yake ndio Ramsey mwenyewe aliyokuwa anawasiliana ama alikuwa ni mtu mwingine. He. Jamani, mbona sasa mnashangana sana ama mnafahamiana? Sauti ya swali hilo haikupenya kwenye masikio ya Paula wala Ramsey. Kila mtu alikuwa mbali kifikra kweli kweli. Jamani Paula, we Paula wewe, namna abe. Kwani unamfahamu huyo kijana hapa? Hapana, simfahamu, lakini nahisi kama nimeshawahi kumuona sehemu hivi. Jibu la Paula likamshtua sana Ramsey mara baada ya kugundua kwamba Paula alikuwa ameshindwa hata kumjua yeye ni nani hata kwa sura. Eti kaka, unanifahamu mimi ama tumeshawahi kuonana sehemu? Lilikuwa ni swali ambalo lilitoka kwa Paula kwenda kwa Ramsey. Swali hilo lilichukua sekunde chache kabla halijajibiwa. Ramsey aliwaza kidogo na kisha alipata jibu ambalo aliliona kwamba lilikuwa ni sahihi kulitoa kwa muda ule. We mkaka, vipi, mbona unajibu swali langu? Hata mimi sikufahamu na hatujawahi kabisa kuonana sehemu. Na okay sawa, lakini ulivyokuwa unanitazama ni kama unanijua hivi ama ni kama ulikuwa unanifananisha hivi? Hapana dada, sio hivyo kabisa. Mimi nilikuwa nashangaa uzuri wako tu. Makubwa haya. Haya basi sawa kaka, yaishe. Mada ile ikaisha pale. Ramsey akataka kupiga hatua zake kusudi aondoke kabisa katika eneo hilo, maana alikuwa ameshasahau kabisa kuhusu kula kutokana na njaa ile kuisha mara baada ya kumwona Paula. Wakati anaondoka alisikia akiwa anaitwa tena. Sauti ile ilikuwa ni sauti ya rafiki yake Lydia. We mkaka, mbona sasa ulipi chakula ulichomwaga? Unajua kilikuwa ni chakula cha shilingi ngapi kile? Ramsey alivyosikia ile sauti ndio hapo alikumbuka kwamba alikuwa na deni, kwa kuwa hakutaka shari na tangu mwanzo alikuwa anataka kumnunulia chakula Lydia. Kwa hivyo akarudi tena mpaka waliposimama wale wadada warembo, na kisha akachuma noti ya shilingi 5,000 na kumkabidhi yule ambaye alikuwa anataka Lydia alipwe. Chukua hii mnunulie mwenzako chakula, nami nitatosha kununua chakula kama nilichomwaga. Mara baada ya kuzungumza hivyo, Ramsey aliamua kuondoka zake. Lydia hakufurahishwa kabisa na kitendo cha wenzake kumlipisha Ramsey ile pesa.
Kwani kijana wa watu alikuwa anaonekana kuwa mstaarabu na mwenye busara nyingi mno. Precious, mimi sijapenda kabisa walichokifanya kwa yule mkaka yule, na ukatakiwa kabisa kuingilia ugomvi, maana tulishamaliza si wenyewe. Kwani mimi nilikwambia kwamba sina pesa ya kununua chakula kingine? Umeniboa sana yani. Yaani mimi nimekuja kukutetea alafu naniona ni mjinga. Basi siku nyingine nakuacha kabisa hivyo hivyo, sio kunitetea. Yaani tulichokifanya hapa ni kudhulumu pesa ya yule kaka wa watu. Kile chakula tulimwaga wote na sio yeye peke yake. Lakini wewe Lydia, mbona unajikuta mama huruma sana wewe siku hizi? Wewe kama hutaki dhuluma basi acha mimi nile kuku baadaye kwa aibu kutano yake hii. Wewe kula tu. Lakini mimi sina shida ya hiyo pesa ya dhuluma kabisa. Haya jamani, inatosha sasa, nyiagizeni vyakula kuleni. Mimi nawaacha mara moja. Na wewe Paula ushaanza sasa. Yaani hata hatujasalimiana bado halafu unatuacha tena jamani. Haya, unaenda wapi sasa hivi? Naenda kuzisaka bibia eh? Upo eh? Sawa. Tushakuzoea mwaya, we nenda tu. Paula alitoka katika eneo la cafeteria ambapo aliwaacha wenzake wakiwa wanafanya maandalizi ya kula. Mara baada ya kutoka katika eneo hilo alianza kuwaza kuhusu yule kijana ambaye alikuwa amekutana naye pale cafeteria. Akili ya Paula ilianza kuhisi labda pengine yule kijana alikuwa ni Ramsey ambaye alikuwa anawasiliana naye siku zote. Alichokifanya Paula ni kutoa simu yake na kisha kutafuta picha ambazo alikuwa anatumiwa na Ramsey. Mara baada ya kuzitazama kwa umakini zile picha, aliweza kugundua kitu chapchapu. Akazidisha mwendo kusudi kumwahi yule kijana ambaye alikuwa ametoka pale cafeteria. Upande wa pili alionekana Ramsey akiwa ameketi kwenye moja kati ya kibweta kilichopo pale chuoni. Ramsey alionekana akiwa katika dimbwi zito sana la mawazo, kwa sababu alichokuwa amekiona hakikuwa ni kitu cha kawaida kabisa katika macho yake. Mtaalamu alianza kutafakari uzuri wa mwanadada Paula, lakini hakuweza kabisa kupata majibu sahihi. Kwa hakika Paula alikuwa ni mrembo kweli kweli, na kisha alikuwa ni mzuri wa sura. Alikuwa anasindikizwa na umbo lake adimu na lenye mvuto zaidi kwa wanaume wengi. Hakukuwa na kipingamizi kwa Ramsey kwa sababu alikuwa na kile katika moyo wake kwamba hakuwa na vigezo vya kutoka kimapenzi na mrembo Paula. Wakati Ramsey anaendelea tu kuanza, ghafla akasikia mwito kwenye simu yake ambao ilikuwa inaita mfukoni mwake. Chapchap alitoa ile simu na kisha aliangalia jina la mpigaji alikuwa ni nani. Alikuta kwamba alikuwa ni Paula. Ramsey alipokea simu ile na kisha alitega katika sikio lake la kushoto. Ajabu ni kwamba hakuisikia kabisa sauti ya Paula. Halo? Halo Paula, mbona huzungumzi? Yaani kumbe ni wewe Ramsey. Ghafla Ramsey alishtuka kusikia sauti ya mtu akiwa anatokea nyuma yake, lakini pia sauti ile ilifanana kabisa na sauti ambayo alikuwa ameisikia kwenye simu muda ule pia. Ikabidi Ramsey ageuke nyuma kusudi amwone mtu huyo ambaye alikuwa amezungumzia alikuwa ni nani. Aisee, Ramsey sasa alikuwa uso kwa uso na Paula. Ramsey, wewe ulisema kwamba unijui mimi au? Sio mimi tu. Hata wewe ulisema kwamba hunijui. Kwa hivyo ulifanya makusudi kusema kwamba hunijui na kumbe unanijua. Sasa kama ulinikana kwamba unifahamu mimi, ningetoa wapi nguvu za kusema kwamba nakufahamu? Nilikuwa nahofia ungenikana mbele za marafiki zako na mimi kuaibika. Sasa Ramsey, ni kwa nini nikukane mbele ya wale watu kwamba sikufahamu wakati nakujua? Mbona leo ulisema kwamba unijui? Tatizo ni kwamba sikuwa na uhakika kwamba ni wewe kweli. Isitoshe uliniambiaga kwamba chakula cha mchana huwa unakulaga geto kwako. Kwa hivyo nikahisi labda sio wewe. Yaani wewe unajua ni msahaulifu sana wewe. So nakumbuka ulisemaga kwamba ukikutana na mimi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kunijua. Mbona leo umeshindwa kuwa wa kwanza kunitambua? Hebu tuache hayo bwana, kwanza tuzungumze mambo mengine ya msingi. Sawa basi, kaa chini tuzungumze vizuri. Hiyo ndo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Paula kukaa na Ramsey na kupiga story na huku alikuwa anatazamana. Zilipigwa story nyingi sana muda ule na huku alikuwa anaonekana kufurahia mno. Mpaka kufika jioni walikuwa kwenye kile kibweta wameketi wanapiga story tu. Siku ile Ramsey alisahau kabisa kwamba alikuwa na kipindi cha jioni, kwa hivyo hakuingia darasani siku ile. Muda wote alikuwa anathaminisha tu uzuri wa Paula. Kule cafeteria story ziliendelea kati ya Lydia pamoja na marafiki zake. Muda wote Lydia alikuwa anaonekana kuwa ni mpole tofauti na vile ambavyo ilikuwa kawaida yake ya siku zote. Swala hilo wenzake waliweza kuligundua kwamba Lydia alikuwa anaonekana kuwa mbali kabisa kimawazo. Lydia, Lydia, una nini leo mwaya? Mbona kama huko na sisi leo? Kwani hebu achana naye bwana, huyo anamuwaza yule kijana aliyemwagia chakula yule. So naona hadi sasa hivi ameshikilia tu hiyo leso ya jamaa. Itakuwa amempenda labda. Hayo ni mawazo yako tu.
Mimi siwezi kujiingiza kwenye mapenzi na mwanaume yote wale hapa chuoni. Na ukweli ni kwamba sijafurahishwa na kitendo mlichokifanya kwa ule kaka yule. Sasa Lydia, wewe kinachokutesa ni kitu gani wakati tukiwa amefanywa mtu mwingine kabisa ambaye huna hata mahusiano naye? Ama mnajuana na yule kijana labda ndio maana wanateseka hivyo? Hata kama sina mahusiano naye, lakini sio vyema kabisa kumfanyia ukatili kama ule. Lakini Precious hukutakiwa kabisa kumfanyia vile ule mkaka kweli. Kwanza anaonekana ni mstaarabu sana, alafu ni handsome kweli kweli. We kweli wewe, usitake kuniambia kama umempenda yule kijana. Kwa nini simpende wakati wallet yake inaonekana kuzungumza? Simuona mwenye amelipa 5,000 kwa kumwaga chakula cha 3,000 tu chap chap, na tena kalipa bila hata ubishi. Jamani, hebu acheni mambo yenu basi. Muda umetuacha, hebu turudini hosteli, sio kujadili wanaume muda wote tu. Yaani wewe Lydia wewe, yatakukuta mambo yanasema. Yaani kumbe ndio maana unagombana na Paula kila siku, tatizo unajikuta keki, kumbe mihogo ya kuchemsha tu wewe. Jamani Precious wewe mchokozi kweli kweli. Alafu nimekumbuka kitu. Nina ujumbe wako Lydia. Ujumbe wangu? Ujumbe kutoka wapi? Sikutoka kwa Chris ama? Hasa kama ni ujumbe wangu mbona unao wewe? Nilisahau kukuambia bwana, lakini ameniagiza tu tangu jana. Basi endelea kusahau tu, sihitaji kusikia chochote kutoka kwa huyo mtu. Mara nyingi sana nishamwambia simtaki, lakini sijui ni kwa nini amekuwa king'ang'anizi tu. Alafu na wewe Queen wewe, koma kuniletea habari za huyo mtu hapa, sihitaji. Yaani katika watu ambao hawajielewi basi Lydia ni nambari moja kabisa. Unapata bahati ya kupendwa na Chris alafu naikataa. Hujui kwamba wadada wengi wanatamani sana kupata hiyo nafasi kuwa na Chris? Kama unaitamani hiyo nafasi wewe, basi nenda kachukue fomu ugombee. Kwa herini. Lydia alizungumza vile na huku alikuwa anaanza kuondoka katika eneo hile. Alikuwa anapiga hatua kuondoka, hata wale marafiki zake pia waliinuka na kisha kumfuata Lydia kwa nyuma. Upande wa pili walionekana Diki, Kanyinza pamoja na Abdi. Hawa walikuwa wanatoka kwenye kipindi pamoja na wanachuo wenzake na kupiga hatua kuelekea nyumbani kwao. Wewe wadau, hivi Ramsey alikuja chuo leo au? Ndio alikuja, lakini nashangaa sijamuona kwenye kipindi cha jioni. Ama labda atakuwa aliondoka mapema nini? Bila ule jamaa anavyopenda somo la kompyuta ule maintenance. Sio rahisi kabisa akimbia kipindi cha leo. Kwanza ni maajabu sana unajua. Lakini nimekumbuka kitu wadau. Ngoja kwanza nikafuate chanji yangu kule cafeteria niliacha tangu asubuhi. Kama vipi nisindikizeni basi. Oya Kanyinza, acha kutusumbua muda huu bwana, umeacha shingapi huko kwani? Oya Kanyinza, acha kutusumbua muda huu bwana, kwani umeacha chanji ya shingapi huko? Mzigo wa kutosha tu mwanangu nimeacha kule. Twendeni nikawapigishe na juisi ya ukwaju kama vipi. Aha, hasa hayo ndo maneno. Basi twendeni fasta kusudi turudi mapema hostel au sio? Safari ya Kanyinza, Diki pamoja na Abdi ilianza rasmi kabisa kuelekea kule cafeteria ambako huko ilisemekana kwamba Kanyinza alikuwa ameacha chanji yake asubuhi. Wakati wanaendelea kupiga hatua za kusonga mbele zaidi, ghafla walipigwa na butwaa mara baada ya kumwona Ramsey akiwa ameketi na mwanadada ambaye huyu alionekana kuwa alikuwa ni mrembo kweli kweli. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Waya wadau, hivi ni macho yangu ama ni vile naota? Yule pale si Ramsey yule au? Aise, ndio mwenyewe kabisa yani, alafu yuko na mtoto mzuri kweli kweli. Sasa ngoja niwaambie kitu Diki na Abdi. Yule ndo Paula mwenyewe sasa. E bwana kwa jinsi alivyo sidhani kama Ramsey anaweza kutoka na yule manzi yule. Sasa sikilizeni wadau, twendeni tukapite pale pale ili kusudi tuwaone vizuri. Wakipo watu wenzetu wanazengo walikubaliana kupita pale pale ambapo Ramsey alikuwa ameketi na Paula. Mara baada ya kufika katika eneo hilo, Ramsey alishangaa sana kuona marafiki zake. Oya Ramsey, mambo vipi? Abdi alianza kwa kumsalimia vile Ramsey. Poa sana tu, vipi nyie? Da, sisi tuko fresh kabisa mzee, naona unakula upepo mwanana tu jamangu, alafu pembeni kuna malaika hapa. Kauli ile ilifanya Paula pamoja na Ramsey wote wacheke. Oya Abdi, hebu acha mambo yako basi, mbona hapa kuna malaika hapa? Kama wewe hujamuona malaika basi, lakini mimi nimemuona mzee. So naona hata Kanyinza anamtazama malaika kweli kweli. Kanyinza alikuwa anamtazama Paula na kisha akaona isiwe tabu, akaamua kumsalimia Paula. Dada, mambo? Safi tu, sijui wewe. Mimi niko poa tu, namshukuru Mungu. Kwa upande wa Diki sasa, Diki alimtazama Ramsey na kisha akapigilia msumali uliowashtua watu wote pale. Wewe Ramsey, kumbe ndo maana hujatokea karasi mwanangu. Uko na mrembo huku una story tu yani. Tutambulishe basi kwa shimo yetu tufahamiane kabisa, au sio? Ramsey alisha kutoa macho tu Kwa hakika kauli ile ya Diki ilikuwa ni tata sana kichwani kwa Ramsey. Japo kauli ile ilikuwa ni kawaida kabisa kusikika katika maeneo kama yale, lakini Ramsey alihisi labda pengine Paula angefikiria kwamba Ramsey labda alikuwa ameshawahi kuambia rafiki zake kwamba wapo kwenye mahaba mazito na yeye. Lakini pia Ramsey alijua kabisa kwamba Diki ameamua kuzungumza kiuchokozi, kwani alikuwa anafahamu kwamba yeye hakuwa na mahusiano kabisa na Paula. Mara baada ya kufikiri kwa sekunde kadhaa, ndipo Ramsey akaamua kumjibu Diki. Kwa hivyo wanazengo, mnataka niwatambulishe ama sio? Ya, tutambulishe tu kiongozi wetu, ama vibaya? Basi sawa, limeisha hilo, ama kuna jingine? Litakuja tu mara baada ya utambulisho. Okay Paula, niambie, hawa jamaa unaoona mbele yako ni marafiki zangu toka sekondari. Huyo mwenye shati jekundu anaitwa Abdi, huyo mwenye shati la bluu anaitwa Kanyinza, huyo mwenye shati jeupe ni Bisho anaitwa Dickson. Hawa jamaa kwa ujumla mimi nawaitaga wanazengo. Nimefurahi sana kuwafahamu wewe wanazengo. Huyu anaitwa Paula na ni rafiki yangu kama ilivyo kwenu. Yaani ni marafiki wa kawaida tu. Da, tunafurahia sana kumfahamu na kumbe ni rafiki yetu tu na sio shemeji yetu. Basi poa mwanazengo, tumekupata. Wakati wanaendelea tu kupiga stories hapa na pale kwenye kile kibweta, ghafla akatokea Lydia, Queen pamoja na Precious. Unaambiwa wageni pamoja na wenyeji wote walianza kushangana tu. Wageni ambao ni Lydia, Queen pamoja na Precious walikuwa na shangaa kumkuta Paula akiwa amekaa karibu na Ramsey kwenye kile kibweta. Hivi hawa si walisema kwamba hawafahamiani kule kafeteria hawa? Mbona kama sasa wanafahamiana? Sasa na kwa nini walijifanya wajuani kule? Ni maswali ambayo yalikuwa yanazunguka katika vichwa vyao Lydia pamoja na marafiki zake. Lakini pia wenyeji ambao ni Abdi, Dickson pamoja na Kanyinza, hawa walipigwa na butwaa kwa kuwaona wadada wazuri na warembo kweli kweli. Aisee, hiyo ndiyo UDSM bwana. Paula, kumbe ulikuwa bado hujaondoka tu? Sijaondoka bado, nilikuwa nawasubiri nyie. Lakini Paula, nakumbuka ulisema kwamba ufahamiani kabisa na huyo kijana hapo. Mnafahamiana naye vizuri tu, lakini tuliamua kuzuga tu muda ule. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Ramsey, ni mwanachuo wa mwaka wa kwanza. Mbona hukusema jamani? Sumaona tulimletea uhuni pale kijana wa watu, kumbe ni mtu wetu kabisa. Ramsey na Paula, hao ni marafiki zangu. Huyu anaitwa Precious, huyu anaitwa Queen na huyu mzuri kuliko wote anaitwa Lydia binti Mashauzi. Naomba usahau kabisa kilichotokea mchana na uwasamehe, maana si unajua akili ya pesa haijawahi kabisa kumwacha mtu salama. Sawa, mimi sina tatizo kabisa nao. Nashukuru sana kwa kuwafahamu. Wewe Ramsey, mbona unafeli mwanangu? Sasa mbona ututambulishi kwa hao wengine? Na ngoja basi na watambulishe wanazengo. Queen, Precious pamoja na Lydia. Huyu jamaa anaitwa Abdi, huyu anaitwa Kanyinza na huyu Bisho hapa anaitwa Dickson. Hawa wote ni marafiki zangu mimi. Wow. Nashukuru sana kwa kuwafahamu jamani. Sasa Ramsey, kwa kuwa muda umekwenda sana, basi sisi tunaondoka, tutaonana kesho ama tutarudia wani baadaye. Paula na kundi lake walikuwa wa kwanza kuondoka katika eneo hilo, na huku walikuwa na waacha wanazengo kwenye kile kibweta tu. Kilichofuata kwa wanazengo ni kwenda kule kafeteria kuchukua ile pesa ambayo Kanyinza alikuwa ameiacha asubuhi. Kwa hakika siku ile ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa Dickson, Abdi pamoja na Kanyinza. Kwa mbali walianza kuona raha ya chuo. Kila mmoja alikuwa amejikuta anapata kishawishi cha kujipatia mchumba, maana wale wadada walikuwa wazuri mno, na uzuri ni kwamba vijana wa kiume walikuwa wanne na wa kike walikuwa ni wanne vile vile. Hapo sasa ikawa ni vuta na kuvuta kwenye mgao. Oya Ramsey, kiroho safi kabisa, mimi nimeamua kukuachia Paula, lakini naomba Lydia asiguswe na mtu yoyote ule, yule ni wangu yule kabisa. Hayo yalikuwa na maneno ya Dickson. Oya, mimi nimejitoa kwa yule demo mwenye mapepe sana yule. Nimemuelewa sana Precious. Kanyinza naye aliamua kujipatia Precious. Mimi binafsi japo sikutaka kujiingiza kwenye mapenzi, lakini kwa huyo Queen huyu hapana, kwa kweli siwezi kabisa kuvumilia. Lazima nimpate hata kwa kutumia mkongo tu. Abdi naye alipagawishwa na pigo za mrembo Queen. Hapo sasa kukawa ni kama kumekucha, na kwa tafsiri haraka haraka ilionekana kwamba Ramsey alikuwa ameachiwa mrimbwende Paula, japo wanazengo alipitisha mgao, lakini Ramsey alikuwa na mawazo tofauti kabisa na wenzake. Akili yake ilinusa harufu ya majanga endapo angejiingiza kwenye mahusiano na mmoja kati ya wale wadada, kwa sababu walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni watoto wa mjini ambao hawa walikuwa wamezoea kula bata batani tena na manyoya yake kabisa. Lakini pia Ramsey alikumbuka maneno ya mamake mzazi na zile ahadi ambazo alikuwa amemwahidi kwamba hatojiingiza kwenye mapenzi kwa wakati ule.
Hiyo yote ni kwa sababu alikuwa na mikosi kwenye sekta hiyo ya mapenzi. Lakini pia alikumbuka ushauri wa Paula kwamba anatakiwa kuwa na mahusiano na mwanachuo wa mwaka wa kwanza mwenzake na sio kudandia wakongwe wa pale chuo. Na sio hivyo tu, yani ule mgao haukuzingatia kabisa haki na usawa, maana Ramsey alipewa mlima mzito sana kupanda, kwa sababu kwa uhalisia Ramsey alikuwa anajiona kabisa kwamba yeye sio level ya Paula, na huo ndio ulikuwa ni ukweli usiopingika kabisa. Ramsey hakuwa na vigezo vya kutoka na Paula, kwa hivyo alikuwa ameshaondoa kabisa zile fikra za kumtaka mwanadada huyo. Oya Ramsey, mbona hujazungumza chochote kuhusu mgao vipi? Ngoja niwaambie kitu wanazengo. Hawa mademu sio type yetu kabisa hawa, maana wanaonekana ni wala bata mno hawa. Isitoshe pia wametuzidi darasa moja. Wale wote wako mwaka wa pili na wanaonekana hawajatulia kabisa. Hebu tukae mbali na hawa mademu kusudi pochi zetu zisalimike. Ah wewe, yani kama wewe unaogopa basi kaa pembeni. Lakini mimi siwezi kabisa kumwacha yule manzi wa kuitwa Lydia yule. Naamini yule ndio atakuwa ni mwanamke wa ndoto zangu mimi. Oya Dikie, hata mimi nakuunga mkono mwanangu, siwezi kabisa kuacha kumpenda dem kisa amenizidi viwango vya elimu na umri. Acha kuendekeza mambo ya kizamani Ramsey. Mapenzi hayaangalii kiwango cha elimu ya mtu wala umri. Kwa hilo mimi naungana na nyinyi wanazengo. Huyu Ramsey bwana anataka tukose wote, maana anajua kabisa kwamba kumpata Paula itakuwa ni ndoto ya mchana kwake. Wacha sisi tuchukue watoto wazuri bwana. Basi sawa vijana wangu. Huu mwaka ni wenu, nyie tambeni tu. Lakini mimi nishamwahidi mama yangu kwamba sitojiingiza kwenye mahusiano tena. Lakini pia hata nikiingia basi nitaingia kwa mwanamke ambaye atakuwa na malengo ya maisha na mimi. Mwanamke ambaye sitoweza kabisa kuishi bila yeye na yeye hatoweza kabisa kuishi bila mimi. Kwa sasa sihitaji tena maumivu ya mapenzi. Nawatakia bahati njema, alizungumza vile Ramsey kuelekezea wenzake. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Kumbuka kwamba hii ni story ambayo tumerudishwa nyuma kidogo kujua Ramsey pamoja na Jimmy wamejuana vipi mpaka kufikia sasa hivi wanachukulia na mwanamke ambaye ni Lydia. Na Lydia alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na ujauzito wa Ramsey, lakini alimwacha Ramsey na kwenda kuolewa na Jimmy. Ilikuwaje na Lydia ndio akaamua kutoroka kule kanisani kwenye ndoa na kuja hospitali kwa Ramsey? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo ambayo hii itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bora Nife. Nikujuze tu kwamba hapa YouTube tuko katika episode hii ya 5, lakini huko kwenye SMX app, application ya kisasa kabisa hii, tuko katika episode za mbele kabisa ambazo hizi unaweza kuzisikiliza kama ukiwa na application hii ya SMX app ambayo unaipata Play Store. Una download application SMX app, unaingia, alafu unakutana na simulizi nyingi tu kama hii ambazo zinaendelea huko, na hata simulizi ya Nimekosea iko full kabisa kwenye application hiyo ya SMX app ambayo unaweza kuipata kupitia simu yako. Mimi naitwa Felix